Kuna baadhi ya watu ndani ya mitandao ya kijamii kulikuwa na breaking news ambayo ilikuwa inaonyesha kuna nyumba kubwa sana maeneo ya Mbweni kwa wilaya ya Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam. Of course ni nyumba ambayo iliweza kupata hitilafu ya kiumeme na ikaweza kuungua. Basi kukawa na hitilafu kubwa sana za kimitandao, kwa sababu tunajua kwa maeneo ya Mbweni kumekuwa na viongozi wengi sana ambao wamekuwa wakikaa kule na kama wabunge, lakini pia na viongozi kadha wa kadha. Sasa kwa baadhi ya machapisho walikuwa wanasadifu na walikuwa wanaona kabisa kwamba labda pengine ilikuwa ni nyumba ya Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini ni taarifa ambayo bado haina ukweli ndani yake, bali ilikuwa ni nyumba ya kawaida ambayo iliweza kupata hitilafu hiyo. Na yote kwa yote, unaambiwa chanzo kikubwa cha nyumba hiyo kuweza kuungua, unaambiwa si kingine, na ni jambo ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara sana kwa baadhi ya nyumba nyingi ambazo zimekuwa zikiungua. Pasi tu ndio imekuwa ni kisababishi cha nyumba kuweza kuungua. Yaani kitu cha 25,000 kimeweza kufanya na kuleta maafa makubwa ndani ya mamilioni ya pesa ambayo imeweza kuwekezwa, na yote kwa yote inatokana na kukosa umakini kwa watoto, lakini pia na hata kwa wafanyakazi wa ndani, kwa sababu chanzo kikubwa na aliyeweza kusababisha alikuwa ni mfanyakazi akiwa anapasi nguo za bosi wake. Kwa taarifa lakini pia na mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuipata na kuweza kuinukuu ni kwamba yani yote kwa yote ni kwamba umakini unakuwa unakosekana kwa hawa dada zetu wafanyakazi, lakini pia sio hivyo tu, bali pia hata kwa watoto, lakini pia na hata kwa wazazi wenyewe umakini unakuwa ni mdogo kiasi kwamba matukio kama hapa ndani ya mwaka huwaga ni lazima tu yaweze kujitokeza. Kama nakubaliana mimi, basi cha msingi tuendelee kukumbushana ndani ya comment ushauri ambao nafikiri utakuwa ni sahihi kabisa katika channel yetu pendwa ya Hatuboi Media, lakini usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kwa kupitia channel yetu pendwa ya Hatuboi Media.